Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa popote pale ulipo. Sisi wajibu wetu ni kukuletea stories zote ambazo zinazidi kufanya vizuri na kujuza wewe ili upate kuenjoy kabisa, upate kuhappy yani. Katika story kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ambayo tunaenda kudondoshea mezani ya kuhusiana na mwanamuziki kabisa hodari maarufu kabisa kutokea Tanzania, na sio mwingine tena ni Harmonize Konde Gang ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. Na ukimzungumzia msanii huyu hakuna mtu asiyemjua kutokana na yeye ni msanii ambaye ana ubunifu hali ya juu, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana na watu wengi na amejipatia wafuasi wengi sana ambao wanazidi kumfuatilia kutokana na umaarufu wake wa muziki, lakini pia ubunifu wake wa kimuziki ambao anaufanya kila siku. Harmonize, yes, star wa muziki Harmonize amekuwa star wa tano kufikisha wafuasi milioni 10 katika mtandao wa Instagram. Star wengine wenye wafuasi milioni 10 plus ni Wema Sepetu, Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto pamoja na Official Shilole. Hao ndio wasanii ambao wameweza kufikisha wafuasi wengi sana, lakini Harmonize yeye amekuwa star wa tano kufikisha wafuasi wengi kabisa milioni 10, lakini wafuasi wengine ndio kama hao Diamond, Wema Sepetu, Official Shilole, Hamisa Mobetto, hao ni wafuasi wengine ambao nao wameweza kufikisha wafuasi wengi sana kwenye mtandao huo wa Instagram wakiwa wanafuatiliwa sana na watu wengi. Tunaona ni wasanii ambao wana ubunifu wa hali ya juu na ndio maana wamejipatia wafuasi wengi. Lakini ukimzungumzia Harmonize, naye ni msanii ambaye ana brand kubwa, lakini ni msanii mwenye ubunifu wa hali ya juu, ni mtunzi, ni mwandishi, ni mwimbaji pia. Sauti yake pia huwakosha sana watu wengi, hata warembo hunoga, hukosheka kwelikweli, huwakosha sana hata pia warembo waliojazia mizigo Mombasa, Dodoma. Tunaona hata kina Posh Queen wamechemka, wamevutiwa na Harmonize. Tunaona Posh Queen naye alivutiwa na Harmonize, inawezekana alivutiwa kwenye masuala ya mashairi, yani jinsi ambavyo anaimba, sauti yake ilivyo ya kuvutia. Inawezekana Posh Queen naye alivutiwa hapo na Harmonize kwa sababu ya mashairi, kwa sababu tunaona Posh Queen na Harmonize mapenzi yao. Posh Queen yeye ndo alianza kumfuata Harmonize, alianza kumtumia comment kwenye Insta story. Tunaona yeye ndo alianza kwa kumfuata Harmonize. Kwa hiyo tunaona Harmonize katika sauti yake ambayo huwa anaitumia kwenye kuimba huwakosha watu wengi, warembo wamekufa wameoza sana kwa Harmonize. Tunaona ndio maana anajipatia piskali kinoma noma zilizofungasha Mombasa, Dodoma, na hivyo yeye pia anapenda piskali ambazo zimefungasha Mombasa, Dodoma. Kwa hiyo tunaona hata warembo wenyewe wananogewa kweli kweli, wanavutiwa na mwanamuziki huyu Harmonize kutokana na ubora wake wa kimuziki ambao anaofanya. Harmonize ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, na ndio maana anazidi kupata wafuasi wengi ambao wanazidi kufuatilia sana kazi zake, na ndio maana tunaona kazi zake za kimuziki zinazidi kufika mbali, zinatizamwa na watu wengi, na sio Tanzania tu, Afrika nzima anazidi kufuatilia sana kazi zake, wana view, wanatizama, ndio maana anazidi kuwa na wafuasi wengi sana ambao wanafuatilia kazi zake za kimuziki, kwa sababu yeye ni mwanamuziki ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, utunzi wake, uandishi wake, ana vitu vingi sana kwenye game la muziki. Kwa hiyo kipaji chake ni kikubwa sana, ndio maana anajipatia sana wafuasi wengi ambao wanazidi kumfuatilia kabisa Harmonize. Tunaona yeye Harmonize baada ya kuachana mpenzi wake Kajala ambaye walikuwa wanapendana sana, baada ya kuachana tu wawili hawa, Harmonize aliamua kutoa nyimbo yake ya Single Again, nyimbo hii ambayo iliweza kupokelewa sana na mashabiki wengi, na mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube inazidi kufanya vizuri na wafuasi wengi sana, lakini mpaka sasa bado inazidi kufuatiliwa sana, inaangaliwa sana, ni mpaka sasa hivi ni nyimbo ambayo imeweza kutia fola sana kwelikweli katika nyimbo ambazo Harmonize ambazo amewahi kuimba na zikatia fola kabisa, sio Tanzania tu, Afrika nzima. Ni hiyo nyimbo ya Single Again ambayo alitoa baada ya kuachana mpenzi wake Kajala. Ni nyimbo ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana na watu wengi, imefanya vizuri sana mpaka sasa hivi inazidi kufuatiliwa sana kiukweli. Harmonize alitumia ubunifu wa hali ya juu, ubunifu mkubwa sana katika nyimbo hii, na ndio maana imepata wafuasi wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia sana, na mpaka sasa hivi haijachuja, yani mpaka sasa hivi haijachuja, inazidi kufanya vizuri, na wasanii wengine pia wamekuwa wakitamani sana kufanya remix katika nyimbo hii kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao aliweza kufanya Harmonize katika nyimbo hii ya Single Again. Yani alipoachana tu na Kajala akapata akili ya kufanya nyimbo hii, na nyimbo hii ikaenda mjini na imempeleka mjini kweli, manake mpaka sasa hivi ina wafuasi wengi ambao wanazidi kuifuatilia nyimbo hii, nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri sana. So Harmonize ndo amezidi kuwa na wafuasi wengi sana ambao wanazidi kufuatilia sana kazi zake, amezidi kupata watu ambao wanazidi kumfollow katika mtandao wa Instagram na kupata followers milioni 10, ambao amekuwa mtu wa tano, amekuwa mtu wa tano katika watu ambao wamekuwa na wafuasi wengi Harmonize. Tunaona ametisha sana, amezidi kutia fora sana, na hiki kinachombeba sana mpaka kupata watu wote hao ni kipaji chake ambacho anacho, ndio kinachomfanya yeye kuzidi kupata wafuasi wote hao, ni kipaji chake ndicho kinachomfanya yeye aendelee kupata wafuasi wengi ambao wanazidi kufuatilia Sana kazi zake za kimuziki ambazo anazifanya Harmonize, msanii ambaye ameliteka soko la kimuziki Tanzania mpaka Afrika nzima. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki, na ndio maana anazidi kupata wafuasi wengi ambao wanazidi sana kufuatilia kazi zake za kimuziki. Ni msanii mwenye ubunifu wa hali ya juu kikweli, ametia fora sana. Na ukiangalia story yake ya kimaisha mpaka kuja kutoboa kwenye game la muziki, amepitia ziki kinoma kweli, amepitia shida nyingi sana. Aikusimulia unaweza ukaumia na ukadondosha chozi, lakini sasa hivi shida hizo ameshazisahau kwa sababu ameshatoboa, amefika sehemu ambayo alikuwa anaitafuta na ameshajitafuta, ameshajipata. Hapo alipofikia ni sehemu kubwa sana. Tunaona sasa hivi amekuwa akifanya, amekuwa akitoa misaada kwa watoto wahitaji, watoto ambao ni yatima, na amekuwa akisaidia Harmonize kwenye birthday zake, amekuwa akiwasaidia watoto hawa. Tunaona kwamba na yeye pia analipa thawabu, analipa thawabu kabisa yeye Harmonize kwa kutoa msaada kuwasaidia watoto wahitaji. Amekuwa akitoa thawabu, anakumbuka alikotoka na ndio maana yeye analipa thawabu. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana ubunifu hali ya juu, lakini pia watu wengi wanazidi kumfuatilia na kufuatilia sana kazi zake za kimuziki kutokana na ubunifu wake mkubwa sana ambao anao kwenye kuandika mashairi, kwenye kuimba, sauti yake ambayo anaimba anatumia, lakini jinsi alivyo tunaona amejazia bode mwili, mazoezi ambayo anayafanya, inawezekana pia hiyo ikawa ni sababu pia kuwakosha made warembo wakawa wanamfuata pia, wanamDM, wanamtumia message kwenye story yake. Tunaona warembo waliojazia wamefungasha Mombasa, Dodoma, kama kina Posh Queen ambao walikuwa wakimtumia message mpaka sasa hivi tunaona Posh Queen amefanikiwa kudate na Harmonize. Ni kazi kubwa ambazo Harmonize amekuwa akizifanya, lakini ubora wake na umaarufu wake na kibali chake ndo kinamfanya pia kuendelea kupata pia hata warembo wengine. Yes, wewe unaonaje yani kuhusiana na umaarufu huu, lakini kupata wafuasi wengi Harmonize ambao amewapata hawa? Wewe una kipi cha kusema? Tuma comment yako hapo na sisi tutakujibu. Lakini kumbusha kama hujasubscribe, nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.